Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye Mahanjumati Chap Chap, na leo tupo na bwana Kennedy Moses, lakini pia tupo na bwana Rogers. Hawa mabwana wapo katika tasnia hii ya uandishi, lakini pia huyu ni mtangazaji wa habari za michezo, watu wengi wanamfahamu, lakini pia huyu bwana ni msanii. Sasa tumewatoa kwenye kazi zao, tumewaleta jikoni ili waweze kutoa dishi chap chap. Nisiwe na mengi kwa sababu kazi kubwa itakayofanyika hapa ni kutoa dishi chap chap. Haya yote ni kwa nguvu ambayo tumeipewa na wana Afrika. Naozungumzia Oryx Gas, lakini tupo na Azam HBF, lakini bila kuwasahau Asas Dairies, lakini pia kuna kitu kipya mjini, naizungumzia Bagamoyo Sugar. Baadaye atakuja Chief Judge hapa Zainab Isa kuweza kutoa instruction, lakini kuwapa utaratibu kamili hawa mabwana watoe dishi la namna gani, lakini pia kwa muda gani, ili mwisho wa siku sasa tuweze kumfahamu anayeweza kutoa dishi chap chap kati ya bwana Rogers pamoja na bwana Kenny. Mimi nawachia jiko, kazi inabaki kwao.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Mahanjumati Chap Chap, I'm very excited kwanza kufika Kennedy.
Naam.
I love how you present your nani zake news zako za michezo, and leo tuko hapa.
Okay.
Let's see. Rogers, I'm a fan of yours.
No. Oh, thank you. Asante sana.
I know this one is going to be difficult kwa sababu ni kitu ambacho kipya to both of you.
Yeah.
Na ndio maana tumewaleta hapa siku ya leo. Kwa wale ambao wanatazama nyumbani wajifunze kutoka kwenu. Ni I'm sure wote ni mabachelor, nisiwazungumzie ndo.
Kabisa, kabisa, kabisa umepatia.
Kwa hiyo dishi la leo tutatengeneza tu wali na njegere za nazi.
Ah, okay.
Sawa eh?
Sawa.
Tutatengeneza wali na njegere za nazi kwa dakika 40, na katikati hapo najua tutakuwa na story mbili tatu. I love to hear you sing.
Okay.
All in all, dakika 40 dishi imekamilika. Kwa kuwapa tu tip, kwa sababu nyinyi ni wapishi wapya, amateur nasema.
Kwa kweli.
Njegere hizo zinabidi zichemshwe.
Ndio.
Baada ya kuchemshwa sasa unaipikia rosti pembeni. Kitunguu maji, nyanya unakaanga vizuri, kuna spices hapa, kitunguu saumu na tutaunga na tui la nazi. Sawa. Kitu cha ziada ukipenda kuweka carrot na pilipili hoho, naona inaongeza ladha nyingine. Unaona time yako ikikutosha, unataka kutoa dishi yako chap chap, unaachana navyo.
Ah, okay.
Tip nyingine ya kupika wali kwa nyinyi mabachela. Kama kikombe kimoja cha mchele unatumia, maji utaweka vikombe viwili. Hapo wali wako utakuwa umeiva vizuri. Dakika 40 kazi ni kwenu.
Haya. Sawa, shukrani. Ndio tushaanza hivi.
Kabisa.
Tushaanza baba.
Kia Mungu.
Wewe unasubiria nani? Unasubiria nini inaitwa?
Ngoja nikuonyeshe kaka kwamba wakati fulani sio kutangaza tu ama kukaa mbele ya kamera.
Kwamba ufundi upo.
Hivi vitu so mara moja moja tunafanya, kwa hiyo
Okay. So how is it like kuamka kila siku asubuhi
Naam, kwenye program.
kwenda kazini?
Inafika stage unazoea, si unajua?
Binafsi kuamka tu asubuhi ni changamoto.
Mwanzoni inakuwa ngumu, lakini ukishazoea zoea kidogo kwa fresh. Ikifika muda kama umezoea kutega alarm, lakini ikifika muda siku zingine hizi unaamka mwenyewe bila kuamshwa na mtu.
Okay. How long did it take you to cope with the situation?
Hiyo muda mchache tu. Hata wewe mwenyewe kama hujazoea kuamka labda saa 11 pengine alfajiri, ukishaamka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku zinazofuata hauna haja ya alarm.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unapiga tu mzigo mwenyewe pale.
Kwa sasa hivi wewe kwako saa 11 ni by nature.
Hey.
Okay.
Ikifika saa 11 alarm ilie isilie, chamka. Mimi napenda sana ugali, hasa usiku. Napenda ugali, lakini ugali usiku nataka nile mapema kwenye saa moja moja. Ikishafika saa 3 saa 4 ugali naogopa kula kwa sababu hauna niliu. So mara nyingi napenda kupika wali. Kwa kama nikichelewa sana kufika nyumbani napika wali. Nikifika nyumbani saa 3 labda saa 4 napika wali faster faster.
Watu wengi ambao wamewahi kula chakula changu wamefurahia chapati za maji. Chapati za maji na nyama. Lakini binafsi sipendi vyakula vyenye mafuta au vyenye complications nyingi. Kwa mara nyingi maboga, viazi, mihogo ya kuchemsha, chukuchuku, samaki chukuchuku. Yaani vyakula ambavyo mimi mwenyewe navipenda na nikiwa peke yangu, yani sina mtu mwingine ambaye anakula na mimi, navyovipika ndio hivyo. Wewe ni Yanga ni Simba mzee baba?
Eh?
Yanga.
Kaka, mimi nashabikia Mbeya City.
Ah, Mbeya City.
Mbeya City ndio chama langu lile.
Eh? Aha, una jezi lakini?
Kaka, jezi nayo tangu ile msimu wa Mbeya City ya kwanza, ile msimu wa mwaka 2012 13 ile ya moto.
Unazikusanya kila mwaka?
Ile jezi nayo za kila mwaka hizi sasa hivi nimenunua moja lakini ya msimu uliopita.
Okay.
Ila hizi zingine hizi za kawaida. Ile msimu wa kwanza ile nayo mpaka leo ile.
Ah, mimi mpira ule nipita kushoto kidogo.
Kwa hiyo mwanangu mziki.
Mimi muziki napambana na maiki.
Au sio?
Okay. Bwana Rodjaz. Mambo vipi?
Salama ndugu yangu, endeleaje na hali?
Shwari.
Ngoja kwanza nipime nisije nikakosea.
Mambo unajihami.
Ah, napika mchele baba. Mchele ni changamoto kwa wengi.
Umemsikia Chef Jaji anasema ukiwa kikombe kimoja.
Vitu tunaweka viwili. Kama hapa niko sawa, haya unaweza kuniongelesha sasa.
Kwa hiyo hivi ukoga maskani kama vile ukiwa kama hivyo unavyokaa peke yako, uoga unaimba pia hata ukiwa nyumbani ama ni vile tu waga watu wamekuzoea kwenye hizo live shows ambazo huwa unafanya
Ndugu yangu mimi naimba hadi barabarani.
hadi barabarani? Kwanza jikoni hapa tutegemee uimbaji utaendelea.
Yaani utaendelea tu kwa namna moja au nyingine hapa katikati.
Aha.
Yeah.
Okay, mimi bado nipo. Kwa nafikiri muda tu ukifika tutani. Bwana Ken, mtu aliyezaliwa mwaka 2005 sasa ana miaka mingapi?
Oh, inakuwaje? 2005 12.
12?
Hao nimesahau.
12 kivipi?
7. Ah, no hapana. Yeah, 15 7 sasa hivi. Sorry.
15, sio 16.
Nilitoa boko mwanzoni. Si 2022 kaka.
2005 sasa nazungumzia.
Tatizo unanichanganya, nimeconcentrate huko. Haya, sawa, endelea kuniuliza.
Nazungumzia 2005.
2005. Okay. 2010 miaka 5. 2015 miaka 10.
15 miaka 10, 2020 miaka 5, 2022 miaka 17.
2020 5 miaka 17.
Aha, wewe unashabikia Arsenal.
Mimi nashabikia Arsenal.
Na miaka 17 kwenye Premier League haupo pale. Na wewe ni mdau mkubwa wa masuala ya kimichezo. Huwa inakupa ugumu gani kushabikia timu yako ambayo imekuwa kama gongo wazi kwa miaka yote?
Kaka, ugumu upo, lakini sio kivile, kwa sababu Unajua raha ya kushabikia Arsenal ni kwamba unakuwa mvumilivu.
Kwa umejifunza kuwa mvumilivu.
Kwa sisi kwetu Arsenal kufungwa sio habari. Ila ikitokea labda kuna kitu labda kimeenda fyongo na nini, basi ndio maana sisi tukisai tunaongoza ligi, lakini mbali na kuwa tunaongoza ligi hata hatushtuki kwa sababu tunajua mpira una vipindi tofauti tofauti.
Wale unasoma pale iko DSJ pale?
UDSM, SJMC.
UDSM, CMC. Ndio ulikuwa unajipikia mwenyewe ama ni maisha tu ya?
Nilikuwa napika mwenyewe.
Kwa hiyo wewe kidogo ni mzoefu kwenye ile eneo.
Hey, unapika unakorofisha, sasa utafanyaje kaka, upo geto. Alafu maisha si unajua ni haya.
Na mchele kwa watu wa Mbeya na maskani ama ni
Mchele kaka alikuwa ananitumia mamangu. Yaani mamangu mchele ukisha napigia simu Makeni. Mchele huko bana ngoma haisomi. Kwa hiyo ukimpigia mwanzo wake Makeni alikuwa faster. Kwa hiyo ukimpigia tu siku moja.
Hicho kipimo ulichotumia leo ni cha mtu mmoja ama ni
Hiki kaka hiki mtu mmoja. Yaani mimi nikaaga kwangu pale.
kwa sababu ya chapchap ama ni unahisi kama tunaweza tukajumuika kwa baadaye?
Na sasa hii kaka hii nitakuachia wewe mgeni, kama ukitaka unapiga peke yako. Hii kwangu mimi pia napiga mtu mmoja. Yaani nikiwaga peke yangu, kwa hiyo huwa natia kakombe kamoja basi kanakuwa kanatosha.
Sure. All right. Basi mimi niwaache kidogo.
Au sio?
Mimi nitakuwa nakuja yani. Mimi kazi yangu ni kuchungulia kwa sababu nimesikia sana tambo.
Eh.
Sasa nataka nijue hizi tambo kweli.
Sasa wewe karibu uone mambo yangu.
Usio kuwa na maneno kama mjomba fulani hivi anapigana ngumi raundi ya kwanza tu ametolewa za nje.
Hapana.
Mjomba nani?
Ah, mimi sitaji mtu bwana. Mimi nataka tu kusema kwamba hii kazi sio kama namna gani. Ah, mjomba wewe umeshaanza kukatakata vitu mwanangu. Dakika 40 tunaweza tukatoa kitu.
Mapema tu, mapema tu.
Sawa, mimi bado nipo. Nitakuja kuchungulia.
Karibu.
Mimi sio kama Zainab. Zainab anaangalia kiufundi. Mimi kazi yangu ni kuchombeza, kuchokoza.
Kuchombeza mada.
Kuna mtu hapa kaniambia kwamba yeye ni mtaalamu. Nataka nione ubobevu wako unakuwa kwa namna gani.
Sasa Bwana Rodjaz, wewe kama msanii unadhani ni kwa nini mziki unakuwa mgumu sana kiasi kwamba wasanii miaka nenda rudi wanaofanya vizuri wanakuwa ni wale wale?
Naam. I think si kwa ubaya, lakini nahisi watu wengi wamefocus zaidi kwenye burudani, muziki wa burudani na sio muziki ule ambao unaishi, kwa sababu muziki wa burudani ni ule ambao unaenda na beat, unaenda na trend zinavyoenda, lakini mara nyingi huwa hauzingatii kanuni za utungaji, ujumbe.
Okay. Kwani Rodjaz, ukijaribu kuangalia sasa hivi wasanii ambao wanafanya vizuri kimataifa na hata pia kumekuwa kuna hii trend ya watu kutaka kuangalia mziki ambao una trend. Sasa hivi amapiano ndio inaonekana kama mziki wa mjini. Huoni kama pengine hiyo pia na yenyewe inaweza ikawa kama inachangia kwamba yani wasanii wa bongo mnawayumbisha yumbisha watu, mara leo mko na hiki, kesho mko na kile, kesho kutwa mko na kile pale, inakuwa inachanganya watu au?
Yes, no, Lakini sio wote. I think hiyo ina kwenye ngazi binafsi ya msanii, kwa sababu kama msanii kuna mtu ambaye anawekeza muziki kwa matokeo ambayo anahitaji yeye mwenyewe. Kuna ambaye anawekeza kwenye muziki kwa matokeo ya kupata faida haraka, na hivyo ni lazima aende na hizi trend ili aweze kunufaika na muziki wake, si ndio?
Wewe umewekeza kwa malengo gani kwenye muziki?
Mimi muziki nafanya biashara ndio, lakini nahitaji kufanya kazi ambayo kwanza naifurahia mimi mwenyewe kabla Watanzania hawajaifurahia. Naamini kwamba muziki kwangu mimi ni kama therapy. Mara nyingi umekuwa ukinisaidia kuondokana kwenye changamoto kadha wa kadha za maisha. Lakini kwa hiyo naufanya nikiwa na Mtazamo wa kwamba nataka niweze kufurahia kwanza. Kama natunga wimbo basi uwe ni wimbo ambao mimi mwenyewe kwanza naupenda, na enjoy kuimba.
Sio mashabiki, wewe mwenyewe kwanza upende kwanza.
Yehe, mimi mwenyewe ni upende, sio mashabiki kwanza. Ni mimi kwanza niufurahie, nifurahie kazi yangu. Alafu baada ya hapo sasa naamini kupitia hicho mashabiki wangu vile vile watafurahia.
Wataupenda muziki wako.
Yeah.
Kwa unavyoona sasa hivi Bongo Flava wamekuwa wakizungumza kwamba pengine wasanii wawili ndio wanafanya vizuri, Diamond na Alikiba. Unadhani wao wamefaulu wapi? Kwa sababu wao ndio tunawasikia kwa muda mrefu.
Ni investment, ni investment.
Uwekezaji.
Ni uwekezaji. Watu wamewekeza.
Kwamba wasanii wengine hawaweki mpunga kaka.
Wanaweka mpunga lakini inategemea na strategy zao. Unaweza ukaweka mpunga kwenye kutengeneza video nzuri, kutengeneza audio nzuri, lakini ukafeli kwenye marketing.
Kwa maana ya kusambaza muziki wao.
Kusambaza muziki wako.
Okay, sasa kuna vitu hapo vinakuja kujadiliwa ama vinaibuka kuwa mjadala.
Umeona?
Kuna haja ya msanii kuwa na management? Sababu ukisema kwenye kusambaza muziki,
Muhimu sana. Hauwezi ukafanya kila kazi mwenyewe, hata wewe na mimi ni Morning Trumpet, kuna vitu ambavyo huwa mnasaidiana kina Good Luck na host wengine.
hey, pale kuna timu kama kijiji pale, tukiwa tunatangaza nyuma kuna watu zaidi ya 25.
Si umeona? Ni timu kubwa. Na ndivyo ilivyo katika usanii kwamba you can't do everything on your own. Kwamba wewe mwenyewe ndio ufuatilie nguo zako unazozivaa, wewe mwenyewe ufuatilie ratiba za studio, wewe mwenyewe ufuatilie utunzi. Yaani you'll have a lot on your plate na itakuwa ni vigumu kwako kutoboa kama msanii.
Kutoboa ama kujigawa, yeah.
Lakini kama ukiwa na mtu ambaye anafuatilia labda tuseme branding yako, mtu ambaye anafuatilia your media appearance, mtu ambaye anafuatilia studio session zako, mtu ambaye anafuatilia maisha yako binafsi kwa sababu pia ni muhimu. I think kuna uwezekano hapo ukatoboa vizuri kwa sababu ukapata muda wa kucreate muziki zaidi na ukaondokana na stress zingine za maisha ambazo zinaweza zikakukwamisha, I think.
Ni kweli kwamba muziki hasa Bongo Flava bila kiki ngoma haiendi? Na wewe ni muumini wa hiyo kitu?
Hapana. Hapana.
Ah, mna bana.
Kuna watu ambao mbona hawajafanya kiki na wametoka.
Nasikia wasanii huwa mnasema tu kwamba bila kiki mziki unaenda, lakini ukishaona una goma lako kali kali jipya linakuja, unaona ngoja nitafute kwanza mtoto mmoja mkali, alafu tutengeneze stunt.
No. No. Kuna raia wengi mbona ambao wametoka bila kiki. Kama utaongeza stunt kidogo.
Mji ulipuke. Wenzetu wanaita stunt.
Lakini it's a show business. It's a show business.
Kwa hiyo kwako wewe fresh.
Sijasema mimi nafanya, lakini I wouldn't judge anyone who does it. Kwa sababu nimesema hapo awali mtu ameinvest pesa zake, so anazihitaji zirudi.
Yeah.
Huenda amekopa, anahitaji zirudi as soon as possible. So if that is the thing ambayo naiona kwamba inaweza kumsaidia kuzirudisha, I am not in a position ya ku jadili
Mawazo yake.
mawazo yake, kwa sababu you will never know, huenda na mimi siku nyingine nikaamka nikafanya yale yale alafu kauli zangu zikaanza kuni hunt. Yeah. Kwa hiyo ni vigumu kidogo ku
Nikikwambia uchague msanii mmoja ambaye kibongobongo wewe unadhani huyo ni icon wa muziki wa Tanzania, utamchagua nani?
Well, kila mtu ana definition yake.
Ah, wasanii bwana mna majibu ya mkato sana, alafu mna majibu ya kisanii sanii sana. Mimi nasema mchague msanii mmoja.
Ni vigumu kuchagua msanii mmoja kwa sababu kwanza kama ilivyokuwa kawaida kutokuwa na msanii mmoja katika playlist yako, it's impossible.
Kwa nini?
Utakuwa na ladha tofauti tofauti.
Yeah.
So it's really difficult kuchagua mtu mmoja kwa sababu it wouldn't, ndio hicho ambacho kinanifanya nishindwe kuchagua mtu mmoja kwa sababu nafurahia flavor kutoka sehemu mbalimbali.
Sawa, lakini wote hawawezi kufanana. Hivi kwako wewe, kwa mfano huku kuna show ya Alikiba, afu huku kuna show ya Diamond kwa wakati mmoja. Utaenda wapi?
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani.
Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Inategemea. Kwa mimi ninazingatia vitu kadha wa kadha kuhudhuria katika show au performance yoyote.
Ambako nadhani utaenjoy.
Cha kwanza nazingatia muziki ambao unaenda kuimbwa, kwamba is it a live performance au am I paying my money for nothing, kwamba nikasikize tracks ambazo nazisikiza kila siku kwenye radio or something.
Vitu gani unazingatia?
Kwa nitaangalia who will be playing live and who won't be playing live.
Okay.
Kusema kweli, kama Kiba atakuwa na play live, kama Diamond atakuwa na play live, nitaenda kwa mtu ambaye ana play live. Ikitokea wote wana play live, nitaangalia gharama. Okay, who is playing live but cheaper?
Okay.
Uchumi kidogo na wenyewe nauzingatia. Ona sababu naongelesha afu nimesahau kama nimeweka chumvi au sijaweka.
Kaka, mbinu za kivita hizo kaka. Hizi mechi za dabi haushindi kwa kutegemea kwenye pitch peke yake.
Aha.
Mechi za dabi kaka, lazima upambane na nje ya uwanja.
Ngoja niangalie kwanza. Tuko vizuri, tuko vizuri.
Au kwa vizuri uliweka?
Tuko vizuri. Niliweka. Dakika 30 zimeisha.
Ngoja aje niambie kama kweli dakika 30 zimeisha. Maana unaona ni vuruga. By the way, kwa mbele msanii gani anakuvutia zaidi?
Mbele namsikiliza sana Ed Sheeran, namsikiliza sana Shawn Mendes, lakini namsikiliza zaidi Adele.
Nikiwa mdogo bana, mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kuimba, lakini nikuja kugundua kwamba siku hizi kila nyumba kuna msanii kaka.
Unaweza kuwa msanii.
Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nipambane na vitu vingine. Wakati huo wasanii wengine wanaendelea kuzaliwa kwa sababu muziki na wenyewe unakuwa mgumu. Wasanii sasa hivi kila siku wanazaliwa wapya, kila siku.
Nani alizaliwa kipindi chako?
Kaka, sasa hivi unajua kila nyumba ukipita kuna msanii anaimba.
Ya, kama sio bafuni.
Bafuni hata mimi msanii mzuri, bafuni. Unajua bafuni bila muziki hakuendi.
Yeah.
Bafuni hata mimi msanii mzuri.
Yeah, it's a good description unajua.
Kwa nini?
Kuwa msanii walau kila nyumba. Maisha nyumba hailali. Haipoi.
Maisha yenyewe siku hizi yamekuwa magumu, yanahitaji kipozeo kidogo, unafurahi.
Nyumba inakuwa active.
Nyumba inachangamka. Nyumbani kwetu sisi kaka hamna msanii. Alafu kwa sababu mimi ndo wa kwanza, yani nyumbani kwetu mimi ndo kaka. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwa familia Makeni ni kaka mtangazaji. Kaka mimi huyo, ambaye ndo mimi.
Ambaye ndo wewe. Okay.
Lakini nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuimba. Na miongoni mwa wasanii ambao nilikuwa nawakubali kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Sumali.
Tumalize. Mambo yanakuwa golden brown huku, golden brown.
Oh, shauri yako.
Unajua, kuna dada fulani hivi huwa anapika mtandaoni. Anaitwa Mona Lisa or something. Ananifurahisha sana. Huwa anaweka vichekesho humo, halafu anakufundisha kupika kitu kirahisi rahisi. Ni kati ya watu ambao wananifundisha mimi kuna nini kupika hivi vitu.
Kupika. Kwa kaka wewe kupika unapenda manake.
Yes.
Bana, katika shughuli ambazo nilikuwa nakimbizana na mama yangu na nilikuwa nazikimbia, kuna kupika na kuosha vyombo. Kaka, hizo shughuli nimegombana sana na Makeni ndugu yangu.
Kwa nini?
Unajua kaka, vyombo kwanza nilikuwa nakaa ikiwa zamu yangu sikio kupika, kwa sababu tulikuwa tunasaidiana na mdogo wangu. Sasa ikiwa zamu yangu kupika, kilichokuwa kinaniboa sio kupika. Kilichokuwa kinaniboa ni kwamba Mama Keni akipika jikoni panakuwa pasafi.
Alafu wewe
Ila mimi nikipika ndugu yangu, yani kama ni ugali watakuta unga kila kona hapo yani. Na nikijitahidi vipi?
jiko limezagaa ugali.
Basi nikawa namuuliza kwamba mama, wewe unafanyaje jikoni ukipika panakuwa pasafi? Akaniambia jitahidi kila chombo unachotumia unaosha kidogo. Nikasema sawa. Bwana we. Kila nikijaribu wapi?
Wapi?
Nitaosha vyombo viwili, nitakaa kidogo, baada ya hapo nimeweka unga na songa ugali, ninanilia imeanguka chini. Nikasema hapa nishaumia hapa.
Huyu kijana haikuwa a pleasant experience.
Ni vizuri kwa sababu nilijifunza na sasa hivi nina uwezo wa kupika mwenyewe. Kwa hiyo kidogo angalau maisha yanaenda. Ila sasa inapika ile kigumu, unajua? Unakuwa unajua kupika chai, wali, ugali umemaliza.
Maji ya
Vingine hivi unajifunza kwa wana.
Kuna mtu atacheka hapa atasema chai. Chai ndio tunapika. Kwa wanaume sisi chai tunapika. Kwa mwanamke unachemsha ni maji kama mengine. Yeah. Ila kwa wanaume ni pishi bwana. Yeah, unatia midarasini mle. Unatia iliki.
Mimi nimeletwa na harufu tu hapa. Nimeletwa na harufu. Sasa nataka nitafute inatokea wapi? Huku?
Umeletwa na harufu?
Harufu ndio imenisogeza mimi hapa.
Hivi inatokea huku hiyo.
Hebu nione kwanza.
Ah. Angalia mambo hayo.
Eke umetia chumvi humu. Sijui nitaonjaje tena. Umetia kwanza. Ya pili, ya tatu sasa.
Hapana. Sio ya tatu hiyo. Hii iko tu.
Kumekucha jirani, kumekucha jirani.
Hapana, wewe subiri uone baba yangu.
Karibu, karibu.
I'm enjoying your stories lakini mimi nilikuwa nakusubiri uimbe.
Oh, hajaniambia sasa, hajanipa stage, hajanipa stage.
Ah.
Hajanipa stage.
Give me kionjo kidogo basi.
Unajua stories zikiwa nyingi mnasahau.
Stories zimezidi, basi ngoja nitapiga moja.
Tupate advantage ya kuwa na Rogers kwenye Chap Chap.
Yeah, true, true. Ngoja basi nipige song kidogo.
Sasa mimi bana naanza kusikiliza sasa hivi na ukitaka biti mimi niko vizuri hapa nitakugongia biti.
Tupe kimoja basi.
Sure, okay. Kuna nyimbo ameimba Sam Smith. Hii ni nyimbo ambayo ilinifanyaga kipindi fulani, kipindi niko kwenye mahusiano, nilipenda.
Hizo ndo story kwa tunazitaka sasa.
Manani? Sema ukweli.
Sio sababu kweli wewe. Subiri.
Na sasa kaka mpaka hapo
Sasa
Kasha kuacha.
ushashindwa. Kama umeteswa na mapenzi kaka afu unakuja kushindana na mimi kupika.
sijateswa na mapenzi, sijateswa na mapenzi. Ile nilikuwa naipenda tu kipindi fulani hivi. Nilikuwa na uwezo wa kureflect nayo. Lakini sasa hivi sasa sina uwezo wa kureflect nayo tena. Lakini I still love it either way.
Kwa nini?
Anyways, dakika 10 zimebaki. So huku tunaimba huku mikono ichangamke chap chap.
Dakika 10.
Sogeza nazi yangu hapa karibu. Okay. Hii nyimbo inaitwa I Know I'm Not the Only One. Kwa hiyo ngoja ni chape chape kidogo hapa.
Okay.
Na nazi yangu ndani.
Subiri kwanza nikae vizuri.
Inaanza: You and me, we made a vow, for better or for worse. Yeah. I can't believe you let me down, but the proof is in the way it hurt. For months on wind, I've had my doubts, denying every tear. I wish that it was over now, but I know that I still need you here.
Woo.
Kaka una hatari.
And you say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one.
I know I'm not the only one.
Ah, jaji ameimba bwana.
Mpaka jaji amekusindikiza, kuna namna umejipanga kumshawishi.
I love that song. I told you I'm your fan.
Oh yeah. Thank you.
Unajua kuna siku nilienda kutazama show yake pale Rafikis.
Aha.
Nikasema just a quick 1 hour refreshment.
Niende kidogo
Yani nilijikuta nakaa pale sitaki kuondoka.
unataka kuona leo inakwambia bana baki au inasema utaondoka baadaye kidogo.
Yes. Baada kidogo, subiri kidogo, hii ya mwisho. Hii nyimbo ya mwisho.
Utaondoka baadaye kidogo, yeah.
Kila naimba hii nyimbo ya mwisho, lakini ikiisha hii naenda zangu.
Subiri amalize hii unaondoka zako.
Asante sana.
You got true talent.
By the way, unajua muziki brother sana.
Sana, very, very, very.
Yaani unajua sasa, na sasa hivi siku hizi imekuwa kuna ugumu sana wa kupata watu ambao wana uwezo wa kuimba kwa key zote. Yaani tuna wasanii lakini si mtu anaweza kuimba kwa key zote. Kuna mwingine anaweza kuimba kwa key ya chini peke yake, mwingine hawezi kuenda kwa mirindimo ya juu zaidi. Lakini kwa namna ambavyo unaenda na hizo vitu Na?
Kenny umeadvance? Umeadvance?
Kwa nini?
Unajua ni kupakulia kwenye kibakuli?
Ah, hapana, sasa si hapa si mashindano haya. Ningekuwa kwangu hii ngoma ingetiwa kwenye sahani moja kwa moja.
To be honest, siku expect utafanya kitu kama hicho.
Ah.
I'm impressed. I am so much impressed.
Kama mnanipa tip jamani. Mnanipa tip. Kwa hiyo mimi sasa nitapata kibakuli changu.
Ah. Yeah, ikiwa mashindano bwana lazima upambane.
Kwa kweli.
Nitafute kibakuli changu.
Kibakuli naye.
Kibakuli fulani.
Haya kaka, sahani yako hiyo hapo kaka.
Bado kule nyuma. Hii hapa ni ya nyumbani, kwenye platform.
Okay.
Inaitwa Barua ya Mapenzi.
Again kwenye mapenzi.
Mapenzi na dunia ni kubwa sana.
Na ametupa story yake hapo mwanzo kwamba aliimba kipindi hicho yuko kwenye nani.
Yuko kwenye
Unajua ushuhuda ni kitu cha muhimu sana na kinafundisha mtu experience.
Nini kilikukuta?
Sasa ukisikiza Barua ya Mapenzi nimekuelezea the entire story.
Najua. Okay?
Nimekuelezea the entire story. Yaani haijapepesa.
Stori zinaendelea dakika 7 narudi.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa sawa.
Mko vizuri.
Mimi niko vizuri. Sasa hivi kilichobaki ni kutafuna tu karoti hapa. Nasubiri mboga iive. Jirani, umeangalia kwenye pepa bana, tuko tunaona kuna watu vipanga, akichukua four figure na wewe unachukua.
Aha.
Naona nimechukua sahani na wewe ukachukua. Bakuli nimechukua na wewe ukachukua. Jirani uko vizuri?
Na haya mambo ya kawaida, mambo ya kawaida haya. Unajua ukiwa unapika mara kwa mara,
Cha msingi kukitumia, uongo?
ikiwepo something to be
Rodjaz, Rodjaz.
What? Kili kama kili.
Bwana, sasa ushawahi kusikia hivi, ushawahi kusikia kwamba watoto wanapokuwa wanaenda shule wanahitaji kuwa na maziwa kwenye vipakiti vyao ama mifuko yao? Ushawahi kusikia?
Wanahitaji kuwa na maziwa.
Kuwa na maziwa yani.
Nafahamu umuhimu wa maziwa kwa watoto wanaokua kwa sababu ni yana virutubisho vya protein ambavyo ni very essential kwa ukuaji wa mtoto, lakini I think it also has to do something with the development of
Okay, sasa mimi nataka nikwambie wakati unapika hapo, wewe si una familia bwana, si una wadogo zako.
Mhm. Mhm.
Hii sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. Wa Asas wameturahisishia kazi.
Okay.
Ili uwe na mifupa yenye ukomavu ambayo ni imara, uweze kutoa voko, sauti lainike na watoto wako wa perform vizuri darasani, hakikisha kila siku asubuhi wanapoenda shule wekee tu lita moja tu ya maziwa ya Asas kwenye begi lao, alafu mwisho wa siku wewe utaona performance yao shuleni jinsi inavyoenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo tu nimekupa kama tip kwa sababu naona unatoa kitu, nataka uwe nayo hiyo uifahamu kabisa.
Umendokeza. Sawa.
Uambie na hata wale watu ambao huwa unaenda kuperform kwamba kuna haja ya watu kuona na maziwa Asas kwenye sehemu zao.
Mhm. Sawa, sawa.
Huyu bwana ni mtu wa news. Na imani unafuatilia kinachoendelea katika Wizara ya Nishati na Madini. Juzi kati hapa tumemsikia Waziri Makamba akisema kwamba zaidi ya 90% ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa.
Yeah, sana.
Wewe hapo unatumia Oryx na unaona unaenda spidi, jambo lako linaenda kwa uharaka zaidi.
Gesi.
Hebu mwambie Mtanzania kwamba ni jinsi gani aone kama kuna umuhimu wa kutumia vitu kama hivi ambavyo pia ni salama, alafu pia kwa uharaka pia.
Ukishakuwa mtoto wa kiume na unakaa mwenyewe au bachelor niseme kwa kiufupi.
Yeah, hata mtu aliyeko kijijini pia.
Hey, yes. Yani kunakuwa kuna ugumu mkubwa sana kusema kwamba utafika nyumbani afu muda huo huo uliofika utaanza kupambana, si washe jiko. Yani mbali na kuharibu mazingira, kabla tujaja kwenye ukubwa zaidi wa kuharibu mazingira na tabia ya nchi, lakini uwezi ukafika nyumbani pengine saa 2 saa 3 afu unaanza kugombana na jiko la mkaa, kuni, yes, inakupoteza yani, kwa sababu mwisho wa siku utakuta inabidi upumzike, kesho yake tena uwahi kwenye kutafuta.
Unaanza kuwasha kuni, mkaa, nini.
Lakini pia mbali na hilo, kwenye mazingira yetu tukirejea kawaida, kwanza moshi tunafahamu una madhara makubwa sana
Na tumeambiwa pale juzi kwamba kwa mwaka mmoja zaidi ya watu 33,000 wanapoteza maisha kwa kutumia moshi unaotokana na kupikia kuni.
na unafupisha maisha. Yeah.
Kwa hiyo kuna haja, na ndio maana hata Oryx wao wameshaanza mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba kila kijiji, yani sio mchakato, tayari kwenye kila kijiji cha Tanzania kuna gesi ya Oryx na inapatikana kwa urahisi na kwa ujazo tofauti. Kazi kwako kuweza kuitumia na kuweza kuhakikisha kwamba unapika kwa usalama zaidi, kwa afya na kwa maana ya uharaka zaidi.
Okay.
Rodjaz, mara ya kwanza kabisa mwanzoni ulituambia kwamba wewe ni mpishi mzuri sana wa chapati.
Mhm.
Sasa Azam wao bwana, Azam HBF wanakuambia kwamba unga bora wa kutengeneza chapati zako sasa zile wao ndo wanaoutengeneza.
Mhm.
Sasa ni jukumu lako sasa kuondoka nayo kwamba inawezekana pia unautumia kila siku, lakini pia nataka uwasisitize wale watengeneza chapati kama wewe ambao wanatengeneza kila siku pia namna
Mhm. Actually mimi nikienda dukani siku zote kununua vitu kwa ajili ya kupika chapati, huwa naenda kuulizia unga wa Azam. Like I never use any other flour zaidi ya unga wa Azam. Lakini kwa watu ambao hawafahamu kama kuna unga wa Azam ambao una uwezo wa kutumia katika Yako mbalimbali na tunasisitiza kwamba katika look end to end, kwa sababu ni unga mzuri, hausumbui katika uandaaji, very, very, very smooth.
Yes. Laini. Unajua kwa nini nimekuja hapa? Sitaka kuuliza maswali mengi. Wewe ni mwandishi, huyu bwana ni mwandishi. Kwa kila kitu mmejikuta mmeongea, mimi mmenikosesha maswali yangu, inabidi niwaache tu.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Madam Jani, karibu.
Hey.
Wanasema ukarimu unamfanya mtu anakuwa upande wako.
Se. Emna kwako. This is impressive. To be honest, yani mmewakilisha vyema wale mabechela wote. Dakika 40 hazijamalizika, chakula kiko namna hii.
Kidogo kwanza, wanaume oye.
Fantastic.
Oi.
Oye. Mabacha oye.
Tunaweka tofauti zetu pembeni.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Nitaonja kwa niaba ya wote. Jamani, hichi katayarisha Ken. Ken, msomaji habari za michezo. Wali njegere imekolea hatari.
Na hicho na hakika utaonja vijiko vitatu mpaka vinne.
Haya.
Kazi. Au chumvi imezidi. Nilikwambia uonje. Nilikwambia uonje kweli.
Sio wali una madoido. Unavutia.
Asante, asante.
Tuone sasa ladha.
Ipo yaliyomo yamo.
Jamani, hichi cha Rogers. Kazi kweli kweli.
Pamoja.
Hebu tupate mapumziko, niweze kutafuna zaidi alafu tutarudi. Wakati wa tumbo joto umefika. Lakini umejitapa.
Wewe zikuwa nyingi sana.
Rogers.
Naam, naam.
I say. Kwanza hongereni. Mmemaliza kwa wakati, chakula mmepika kizuri na mwisho wa siku hii ni Mahanjumati chap chap. Tunataka dishi itoke katika ule muda ambao tumetaka mkamilishe. Na uzuri ni kwamba wote mmekamilisha kwa wakati, chakula kwenye sahani, presentation nzuri. Kwanza yani I'm so much impressed. Sasa hapa bwana ngoma draw. Hii zawadi yako.
Asante.
Hii zawadi imetoka kwa Baba Mwashuga hiyo.
Ngoma draw.
Kijana ameona ashindani na kakake bwana.
Jaji ameona isiwe kesi. Wow, asante, asante.
And since tunapenda sana kutumia unga wa Azam, tunakuzawadia ukapike chapati, lakini ukamfundishe pia na Kenny kupika chapati.
Hapo sasa nikapambane.
Mimi nitakupatia darasa.
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu unajua sisi wanaume utamaduni wa kupika, yani wanaume wengi hasa pengine jamii zetu tulizotoka na kukulia, kupika ni kama sio utamaduni wa mwanaume. Sasa tunapokutanishwa hivi watoto wa kiume tukapika, kuna kitu tunawakiwasilisha. Unajua kuna mtu anaweza akaamini labda pengine, au mtoto wa kiume pengine anaamini, mimi kupika sio kazi yangu. Kuna kitu tunakiwasilisha. Kwa hiyo tulivyoshindana hivi na wote wawili tumekuwa washindi, manake wote tunafahamu kupika hata kama hatujui sana, kwa sababu pia mtoto wa kiume ukijua sana kupika afu bachelor kama hivyo unaweza ukachelewa kuoa.
Siwezi kusema kwamba I was 100% nitashinda kwa sababu ni mashindano and anything can happen. Alafu ni wali. It's something ambacho it's a little bit tricky kupika. Unaweza unaenda unajiamini fresh alafu kitu kikawa na kiini alafu kama umedondokea poa. Lakini come what may, the results ambazo zimekuja, tumetoka 50-50. It's also a good thing kwamba tunaonyesha kwamba men can actually do something in the kitchen.
Hii ni Mahanjumati Chap Chap. Leo tulikuwa na Kenny pamoja na Rogers. Hawa ni watu wawili mashuhuri, lakini leo tumewaleta ndani ya Mahanjumati Chap Chap kuonyesha jinsi gani wanaweza kubadilisha muonekano wa jiko ama kupambana na jiko chap chap. Mpaka wiki ijayo, basi ulikuwa nami Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa. Kampuni hii inazalisha unga wa Azam HBF, lakini pia tuna jambo jipya mjini ambalo ni Bagamoyo Sugar. Lakini wasingeweza kutoa dishi chap chap kama tusingekuwa na Oryx Gas, na mwisho wa siku tunapata nguvu kwa kutumia Asas Milk. Mpaka wiki ijayo, basi nikutakie weekend njema. Bye bye.
Tupo kwenye ulimwengu wa kisasa na mambo yanabadilika kwa kasi ya ajabu. Taarifa ni kwamba hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma na spidi hii. Kama wewe ni mpishi na unaweza kupika chap chap au hapo mtaani kwako unamfahamu anayeweza kutoa dishi chap chap, mpe taarifa kwamba maelekezo yanamhusu. Kupitia Mahanjumati Chap Chap tunakufuata mtaani kwako, wewe na mpishi mwenzako, mtuoneshe namna mnavyocheza na jiko na kutoa dishi grade A chap chap. Atakayeshinda sasa anajinyakulia zawadi ya papo kwa papo kutoka Mahanjumati Group. Ni kazi ndogo tu, piga simu namba 0715 070 780 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram Mahanjumati Chap Chap kwa maelezo zaidi. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.